Ili Watanzania wamesikia na wamekuelewa. Timu yetu ya Yanga Princess sasa imepata udhamini wa milioni 120 kwa mwaka. Maana yake ni kwamba msimu huu hakuna kombe ambalo tutaacha kulibeba rais. Timu zote mbili zina hela na zitaweza kujiendesha vizuri. Kwa hiyo kama kuna mtu anategemea faraja kutoka upande wa pili, hataikosa kwa msimu huu. Nachukua fursa hii kumkaribisha Mr. Mohamed Salim ambaye ni mkuu wa kitengo cha masoko cha Vodacom, ambaye naye atakuwa na machache ya kutueleza.
Kuja ukae hapa nyosha basi. To be easy for you.
Mr. Salim, nashukuru kwa kuendelea kushirikiana na mabingwa Young Africans.
Asante.
Sasa tukio linalofuata sasa hivi ni zoezi la utiaji saini ambalo litaongozwa na mwanasheria wetu, mwanasheria msomi. Ukisema mwanasheria tu bila kuongeza mwanasheria msomi, unampunguzia sifa Simon Patrick. Karibu sana Simon Patrick. Napenda kuwashukuru meza kuu, na uhakika wanachama na mashabiki wa Young Africans wameenjoy kwa hichi ambacho kimefanyika hapa. Shukrani na hadi wakati mwingine tukijaliwa inshallah.
Asante sana.
Lakini ndugu zangu waandishi wa habari, niliwaambia tuna matukio makubwa mawili. Ile ambayo tumemaliza sasa hivi ni tukio la kwanza. Tunaingia sasa kwenye tukio la pili. Tukio la pili ni tukio ambalo linahusu mchezo wetu wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal ya Sudan. Wakati taratibu zikiweka sawa hapa, mchezo huu utakuwa Oktoba 8 Benjamin Mkapa, na CEO Ahmed Cheni atakuja kueleza nini klabu imepanga kufanya, mikakati ambayo tuko nayo kuelekea kwenye mchezo huo.